Aje ushindi wa leo?
Ushindi wa leo ni furaha sana kwa sababu kisasi chetu tumeshakilipiza, tushapiga 5 zinawatosha.
Kwa nataka kusema kwamba zile walizokuwa wanafunga kule mkoani walikuwa wanabahatisha.
Zile walikuwa wanatubahatisha.
Na vipi hichi kipigo kitaendelea tena kwa mtani wenu katika raundi ya pili?
Kipigo hiki kwa mtani wetu kitaendelea, sio 5, kwa mtani wetu zitaenda 10, sio mchezo.
We, sio mchezo.
Yaani kwa mtani wetu zitaenda 10, sio 5.
Ndio.
Hao wadogo wadogo sisi tunapiga 5 5 mpaka mwisho wa msimu.
Ndio.
Lakini wale majirani zetu 10 zinawahusu.
Kwa unaona vipi kuelekea mbio za ubingwa? Mna matumaini ya kuchukua ubingwa?
Yaani ubingwa wetu sio ubingwa wa Azam, sio ubingwa wa NBC.
Ndio.
Sisi yote makombe kabatini.
Basi.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndo kila kitu na ndo alowezesha hili swala ama jambo la leo kwa ujumla.
Ndio.
Kwa hiyo Ihefu sisi tunawaambia tu kwamba yeye ni mtoto mdogo, siku zote atabaki kuwa mtoto mdogo.
Kwa mnataka kusema zile alizokuwa anapiga kule mkoani, mnataka kusema alikuwa anabahatisha?
Yaani tumemdhihirishia ya kwamba kile alichokifanya mkoani ilikuwa ni bahati bahati tu, janja janja ya mtoto mdogo kuweza kutambaa, kushikilia shikilia vitu na kuweza kuonekana anatembea, lakini Ihefu bado anatambaa, yuko hivi Ihefu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo bado ni mtoto mdogo.
Kwa mnataka mniambie vipi kuelekea mbio za kuchukua ubingwa?
Leo tumemuonyesha. Kwa hilo swala siwezi nikazungumzia direct la kuchukua ubingwa, ila kinachotakiwa sasa hivi ni waombe wanayanga wenzangu kwa hivi sasa, kinachotakiwa ni kumuomba Mungu mechi zinazokuja 10 tuweze kushinda, ndio tuweze tukajitangazia ubingwa.
Mnataka
Kuanzia hii ya leo, ina maana zibaki mechi 9 mfululizo tunatakiwa tushinde. Basi.
vipi hichi kipigo cha tano kitarudi tena kwa mtani wenu Simba Sports Club?
Yaani hii ni salamu, tumefikisha salamu. Kwanza salamu imwendee Azam ambaye tunakutana naye Jumapili.
Ndio.
Salamu imwendee Azam cha kwanza.
Ndio.
Umeona? Salamu ya pili imwendee mtani ya kwamba huu mnara uliosimikwa leo hapa Chamazi utaenda kusimikwa tena.
Bwana, shukrani sana kwa na hiki kipigo cha goli 5 ni salamu tosha dhidi ya Simba Sports Club ambaye ni mtani wenu kwenda raundi ya pili.
Simba amshukuru KMC kupunguza magoli.
Ndio. Ndio.
KMC kama angekula 5, Simba alikuwa anafuata kula 5. Maana ndio alimwambia mbovu, akamwambia sasa kama sisi wabovu, subiri ukutane nao. Hao Yanga elezeki.
Kwa hiyo mnawapa salamu gani watani wenu wa jadi kupitia hizi goli 5?
Hizi goli 5 tunawaambiaje? Mtani ni mwanakome. Usituzoee. Sisi level nyingine. Sisi sasa hivi ni wa City, wa kucheza na Barcelona, wa kucheza na Arsenal basi. Sio kwa vilabu vya hapa Afrika. Na nakwambiaje, tunaenda kuchukua kombe la Afrika.